Mfundishe kufanya kazi mbalimbali. Mimi niliona wakati wewe nimepeleka mtoto shule, nikafurahia shule kwa sababu ina kazi za kufanya. Mtoto anaenda shamba, mtoto analima, anafanya nini? Kasema hii nzuri. Na shule za boarding wakati wewe ni nzuri kama watoto wamekuwa kuwa bwana wazuri, kwa sababu wanaanza kujifunza pia kujitegemea mapema. Mtoto wa kwanza alianza sio darasa la sita, sio la ngapi. Sasa sio kwamba ushauri uende, unaweza ukaendelea kumlea, lakini kuna sehemu pia afanye akabiliana na changamoto, natakiwa kufua, natakiwa kunyoosha, natakiwa kupasi na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini pia hata kwenye vyakula hivi tusiwazoeshe vyakula fulani, maana watakapoenda shuleni pengine hata vyuo huko watakuja kuiba, kwa sababu amezoea kula chipsi kuku. Sasa kule anaenda kukuta maharage na ugali. Kwa hiyo wakati mwingine usimpe kuchagua chakula, fundisha vizuri, kwa sababu maisha sio hapo nyumbani kwako, ataenda na zaidi ya nyumbani kwako. Walionielewa sema amen, haleluya. Basi baada ya hapa, naomba simameni sasa, nije niombe kwa ajili ya watoto hawa. Mungu akupe hekima mzazi, ufanye mambo mazuri. Simama, njoo geukia huko. Ufanye mambo mazuri mbele ya mtoto wako, anayoyaona ndo atayaiga, anayoyaona ndo atayaiga. Matendo yenu yataongeza. Ukigombana watagombana hivyo. Ukitaka kujua hii nyumba ni ya amani au sio ya amani, tuta watembelee watoto wafuate kinyume nyume, jifiche mahali uone mchezo wao. Wanakuambia kuna mchezo wa kimama mama na mchezo wa kibaba baba. Anambia wewe kaa, akamwambia wewe mke wangu, kwa nini hujapika, hujanipikia? Yaani anamfanya mwenzake mke anaanza kufanya kila alichokiona baba na mama wanafanya tayari wanao. Naona hawa watoto wanaokuja kanisani msiwaruhusu kwenda nje, na usifikiri kwamba hajifunzi kitu. Kuna watoto wanatoka huko, nimesikia wanakaa kule nyumbani, wakienda nyumbani kwao, pia wenzake weka hapo, dondoka, fire fire, kwa sababu hicho. Haleluya. Kwa hiyo anafanya anachokiona. Kwa hiyo kuna kitu anajifunza, kumbe kuna fire. Kwa nini usijilegeze? Nilikuwa naambiwa hata mtoto wa nani wa mchungaji Sauli, na anaambia njoo nikuombee. Usimnyime, mwambie okay, niombee. Yesu asifiwe. Kwa wale, lakini pia hata kimavazi, utakavyomwendekeza kimavazi ndio atakapoishi. Ukimvalisha bila vimbano fulani, alafu kesho utamkemea, hata kuelewa. Anza kumtengeneza mapema. Lugha na mazungumzo, maneno na usimuite mbwa. Mmoja aliitwa mbwa, we mbwa, akasema mbwa mtoto wa mbwa, maana hakuna mbwa anazaa, hakuna binadamu anazaa mbwa. Mmenielewa wazazi? Kwa waambieni maneno mazuri, wanasema yale nayoyasema. Basi Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa neno lako. Na waleta watoto wako hapa mikononi mwako, wamekuja kwa ajili ya shukurani, lakini kuwakabidhi watoto hawa Baba wa mbinguni, na wakabidhi uweponi mwako wanapokuja kwa madhabahu hii. Madhabahu hii ipo damu, damu ile ya Yesu iliyomwagika, na neno lako linasema hiyo damu imeletwa katika madhabahu ili kufanya upatanisho, maana ni hii damu inayofanya upatanisho. Ninawaleta watoto hawa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napoenda kufanya ibada hiyo, kuwabariki, wapokee na wawe sehemu katika utumishi huu katika jina la Yesu.
Ya. Jia. Sawa. Yeah. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya Jian. Sante kwa mtoto huyu ambao umemleta kwa namna ya pekee katika familia hii, zawadi kwa familia hii. Baba wa mbinguni, namleta mbele zako. Nafasi yangu kama mtumishi, ninambariki mtoto huyu leo katika jina la Yesu. Ninakutamkia mtoto kwamba katikati ya wakuu wewe uwe mkuu, katikati ya wasomi wakubwa nawe utakuwa msomi mkubwa, katikati ya watu wakubwa, watu wakuu, Bwana akukuze katika hekima na kimo, ukimjua Mungu, ukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Katika jina la Yesu, Bwana akukuze ukiwa mtumishi wake, ukimtumikia, uwe sehemu katika kuujenga ufalme wa Mungu. Bwana akufanye baraka, uwe baraka na uwabariki wengine. Bwana akuinue, Bwana akuondolee ulemavu, akuondolee mabadiliko ya tabia ambayo yanaweza yakaleta kuharibu, kurudisha nyuma maendeleo ya ufalme wa Mungu na katika maendeleo ya nchi pia. Bwana akuondoe kwenye makundi ya wavuta bangi. Bwana akuondoe kwenye makundi ya wavuta wa madawa ya kulevya katika jina la Yesu. Bwana akuepushe na magonjwa ya kitoto. Bwana akuinue na kukubariki katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru mtoto huyu, ninatamka sasa ya kwamba huyu ni mtumishi wako, nami na njia ninakuweka wakfu leo, wewe ni mtumishi wa Mungu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namleta Vivian mbele zako. Huyu ni mtoto wako, umemleta, ni zawadi kwa familia hii. Baba wa mbinguni, ninakushukuru pamoja na familia hii. Namweka mtoto huyu mbele zako na mkabidhi kwako, e Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mtoto huyu amepatanishwa na madhabahu yako. Ninatamka uwe ukue ukimpendeza Mungu, ukue uwe mkuu katikati ya watu wakuu, uwe mtoto wa baraka katika familia na jamii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akutunze, akuepushe na makundi mabaya, akuepushe na kila aina ya mashambulizi, mauti ya kitoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akulinde uingiapo na utokapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tangu sasa, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, leo ninakutenga na roho za ukoo na familia zisizofaa na kuunganisha na madhabahu na Kristo Yesu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakuweka wakfu leo, wewe ni mali ya Mungu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wazazi, Baba, nawaleta wazazi hawa mbele zako. Wanapoleta watoto hawa, ninaomba hekima, ninaomba wape busara, wafundishe kuwalea watoto hawa, waongoze katika kuwalea watoto hawa, kama tunavyojifunza kwa Ana, kama tunavyojifunza kwa mama yake Musa na wamama wengine waliokuwa na tabia njema na kuwasaidia watoto, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo kizazi hiki kitakuwa ni kizazi kilichobarikiwa, kizazi cha neema, kizazi kinachomcha Mungu, katika jina la Yesu. Na wabariki pia wazazi hapa, wape neema na kibali, na waweka wakfu kwa ajili ya malezi haya, wape neema ya kuweza kuwalea na kuwafikisha kwenye lengo, kuwafikisha kwenye njia uliyokusudia, katika jina la Yesu mwana wa aliye. Hivyo namweka mtoto huyu wakfu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Toa sadaka, tumaliza, tawakabidhi. Haleluya. Baada ya huyu mtoto kuletwa madhabahuni, ni wa madhabahuni. Iko siku atakutoroka, utamkuta kwenye mkutano. Iko siku atakutoroka, atakuja kanisani, hata kama hutaki. Usimchape kwa sababu amekuja kanisani. Mchape kama ameenda kwenye ile wanacheza huko inaitwaje ile? PS au kwenye mapool table huko na vitu vingine hivyo, mchape. Lakini kwa habari ya Mungu mpe aende kwa Mungu. Mungu awabariki. Mwalete kwenye Sunday school pia. Nafikiri daftari la Obedi litawasajili washirika wapi. Haleluya. Yesu asifiwe. Basi Baba, nakushukuru kwa ibada hii. Asante kwa dhabihu hizi, lihimidiwe jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo, na kama pumzi aseme amen. Kama ulikuja na wewe kuwasindikiza, usiache kutoa sadaka yako na Mungu akubariki na ibada hii iwe sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kumaliza hatua hii ya kwanza, tutaenda hatua ya pili. Naomba usimame dakika moja. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, ni jina, heri ni jina, heri ni jina, ni jina la Yesu. Haleluya. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina
La Yesu.
Yo, imba jina,
Heri ni jina,
jina,
heri ni jina,
heri ni jina,
heri ni jina la Yesu.
Oh, jina,
Heri ni jina,
jina,
heri ni
ah, jina, ni jina,
heri la Yesu.
oh, ni jina,
Heri ni jina,
jina,
heri
heri ni jina,
heri ni jina la Yesu.
oh, jina,
Heri ni jina,
jina, heri ni jina, jina,
heri ni la Yesu.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina,
Heri ni jina,
ah, jina,
heri ni jina,
heri ni jina,
heri ni jina la Yesu.
heri ni jina,
Heri ni jina,
ah, heri, ah, heri ni jina, heri jina
heri ni jina, heri ni
Saa hii na muda huu. Asante kwa neno lako ambalo Bwana umeliachilia kwetu. Kila mmoja bidi mbele za Mungu, jiachilie mbele za Bwana, liadhimishe jina lake, likiri jina lake, kiri uweza wa jina la Yesu, maana ni jina lenye nguvu katika damu Yesu wa Nazareti. Kuna watu wameota wanang'atwa na nyoka, unashambuliwa na aina ya mnyama. Inua mkono wako juu kwa jina. Kuna watu wana mashambulizi haya kung'atwa na nyoka na kuwindwa na mnyama fulani, lakini umejeruhiwa kwenye ulimwengu wa roho. Inua mkono wako juu, nitamke neno kwa ajili yako. Inua mkono juu kabisa, uliyeota unang'atwa na nyoka au unafukuzwa na aina ya wanyama fulani fulani, umeshambuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Inua mkono juu. Karama ya sakarababa yakateriboko shakaramanda, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na jina la Yesu. Enyi mapepo mlioingia, mlioshambulia hii familia, nguvu zote za kichawi, nguvu zote za giza zilizotumwa, wale ile mishale ya manyoka iliyoachiliwa, wale wanyama, aina ya mashambulizi ya uchawi na mapepo, toka achia kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, kila sumu mlioingiza ndani ya watoto wa Mungu, madhabahu yote ya giza, ninasimama kuiharibu, nasimama kuiharibu, nasimama kuiharibu, na piga kila utawala wa adui usambaratamasakarababo rakatamakoria papa yasia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti rita masakarabo kwa jina la Yesu, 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 nakamata nguvu za kipepo na haribu nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho shakarabo, roho ya mashambulizi, na piga na amuru achia, na amuru achia katika damu ya Yesu, achia nafsi yake katika jina la Yesu. Natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, natamka kuondoa hilo jeshi naloshambulia maisha yako na nafsi yako, ufunguliwe na utakasike, uwekwe huru leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya, mpiga Yesu makofi. Haleluya.